Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama amemtembelea Mama Anna Mkapa, mjane wa Rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam. Na hapa Mheshimiwa Jenista anaeleza ni jambo gani ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemwelekeza afanye kwa viongozi wastaafu wa kitaifa na wajane wa viongozi hao.
Kuhakikisha ustawi wenu unapatikana, kuwatembelea, kujua changamoto zozote. Ni kweli kama hivi akina Nyasinde wapo wanafanya, lakini Mheshimiwa Rais alisema hii ni kazi yako, nenda wewe mwenyewe, nyumba moja baada ya nyingine.
Katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kuwahudumia viongozi wastaafu wa kitaifa na wajane wa viongozi wastaafu wa kitaifa, Mheshimiwa Jenista anaeleza kinaga ubaga ni nini apendelei kusikia na ni kwa sababu gani.
Nisingependa kusikia manunguniko ya aina yoyote kwa wastaafu wetu, wajane wa wastaafu wetu wameshafanya kazi, na mimi kweli nakubali. Leo tukisema tunashangilia nchi ina amani, ina umoja, ina mshikamano.
Nani aliuandaa?
Kuna miaka 10 watu walikuwa hawalali, watu walikuwa hawali, wakati mwingine frustration zikiwa kubwa. Mama wewe unajua, na wewe ndio ulikuwa unashuhudia mambo mengi, wakati mwingine alikuwa mazito, yani hakuna usingizi.
Kutokana na mchango waliotoa viongozi wastaafu na wajane wa viongozi hao, Mheshimiwa Jenista amelipokeaje jukumu alilopewa na Mheshimiwa Rais la kuhakikisha anawahudumia?
Kwa hiyo kwa kweli hata mimi nilimwambia mama, hili jukumu nalipokea kwa moyo mmoja kabisa. Sisi tuliobahatika kuwa ndani ya serikali, of course tunaona walioko kwenye madaraka, tunaona wanavyohangaika. Sasa wale waliomaliza ni haya haya walikuwa wanakupana nayo, na kuna machache sisi tunaya witness, lakini mengi yaliyokuwa nyuma ya pazia hatujui, ila maamuzi yalikuwa yanafanywa na nchi ilikuwa inasonga mbele.
Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza ni kwa nini anamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli ninamshukuru Mheshimiwa Rais, ana passion ya kuhakikisha wastaafu, wajane, wawake wa viongozi wa kitaifa kwa kweli wanaendelea kuwa comfortable.
Naam, hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza namna alivyotekeleza na kuendelea kutekeleza jukumu la kuwajulia hali viongozi wastaafu wa kitaifa.
Kwa hiyo na mimi kweli nimeanza hiyo ziara, nimeshawapitia viongozi kadhaa mpaka sasa. Kwa kina Mheshimiwa Jakaya nimeshafika huko kote, nimeshafika kwa Mzee Mwinyi, nimeshafika, nimeshatembea kiasi cha kutosha. Kwa hiyo naendelea, ziara inaendelea.
Mheshimiwa Jenista Mhagama hakusita kueleza hili kwa Mama Anna Mkapa.
Sasa hivi yani najisikia raha sana, yani kwa kweli kuwa karibu na nyie, lakini kuwahudumia pia, yani kwa kweli nasikia faraja kubwa sana sana. Mama, sisi tupo na Mheshimiwa Rais yupo kwa kweli, na mimi nimebeba hili jukumu kwa mikono miwili kabisa.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.